Ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Ahimidiwe Mungu aliyezitanda mbingu na nchi. Apewe sifa Baba. Hey. Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Basi nampenda kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwa neema zake na rehema zake, pia kunikirimia neema ya kusimama mbele zake na mbele za Mungu pia. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Naamini kabisa mtumishi wa Mungu umejiandaa vyema kumtukuza Mungu. Apewe sifa Mungu Zumaridi. Umejiandaa vyema kutukuza jina la Mungu pekee, jina takatifu, jina teule, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, lenye mamlaka. Andaa roho yako vizuri mbele za Mungu, umpe Mungu sifa nguvu. Atukuzwe Mfalme. Wiki nzima hii tulisema ni wiki ya kumchezea Mungu. Hata kama una karama mpaka kupaa bado. Sema amen Mfalme Zumaridi. Sema amina mwana Mfalme Zumaridi. Bado, kwa sababu umekosa kiini cha kumtawala mwanadamu. Hata kama ukimwambiaje anashuka tu, kwa sababu ndani yako una utawala Mungu amekuwekea, unatawala watu wote. Sema amen. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu. Tunakwenda kumsifu, kumpa sifa na utukufu kwa yote ambayo anatutendea. Tunayaona. Shuhuda za Jumapili hapo zilikuwa kubwa, nzito, za ajabu, zinatikisa, zinashangaza. Lazima tumpe Mungu sifa, maana yoyote ni Mungu anayafanya. Tunakula mpaka majini. Hilo ni jini, unakula kuruani, kuruani ni jini. Mtu akienda kununua jini huwa anapewa kuruani, au unaongea uongo? Ndivyo ilivyo. Sema amina Bwana Mfalme. Sasa mtumishi wa Mungu mfalme amekula jini mbili. Kalanjiwa jini, kana jini la karatasi. Sasa kwa nini tena mpaka sasa hivi yupo? Ambaye nafaa mfalme. Mpaka sasa hivi nadunda nalo, nimeliko tumboni, nimekula, nimemkamata shetani, nimemtafuna mbele ya kanisa. Sijafanya lolote. Kama ni haja enda vizuri. Sina chochote kibaya. Nalala vizuri, naamka vizuri, na nilimeza na mifupa na meza mwenyewe nimeimeza. Sema amina Bwana Mfalme. Yote anayofanya ni Mungu, lazima apewe sifa. Hayo yote anayofanya Alfa na Omega, lazima apewe nini? Sifa. Kwa nini tusiimbe tukasema Baba pokea sifa, Baba pokea utukufu? Ni wewe pekee ufanye haya. Umetupa mamlaka, hata tunakula vipande leo, tunakula nyama iliyotumwa kwenda kuua, alafu wewe unaiweka tumboni, unaitafuna, unamwazilisha, unamwaibisha shetani kwa wachawi, unamwaibisha kwa waganga, unamwaibisha kwa watu wote, unaweka hadharani kwa tuone kama una uwezo wa kunifanya kitu. Leta hapa, chana tena kuwani, tafuna. Leta na maji, kunywa, shushia. Huo ni wema wa Mungu pekee. Kuna mwanadamu aweze kufanya jambo kama hilo. Hata malaika wanashangaa, hata mafelasi wanashangaa, hata makerubi wanashangaa, hata Mungu Baba naye anashangaa ujasiri wa mwanaye mpendwa. Leo tumwimbie, fungua roho yako kabisa, umsifu. Unapomsifu kuna vitu vinaanguka na kuna vitu unapokea. Sema amen. Kuna vitu vinadondoka vinatoka na kuna vitu vinapandwa kulingana na jinsi unavyomwimbia Mungu wako aliyeziumba mbingu na nchi. Mpe sifa. Unapoimba unapewa mali. Mungu anakuzidishia mali kupitia jinsi unavyomsifu. Maana Mungu chakula chake ni sifa. Chakula cha Mungu ni sifa. Msifu. Mbinguni anaimbiwa, mbinguni anasifiwa, mbinguni anaabudiwa. Na wewe leo mwabudu, msifu, imba. Sema amina Bwana Mfalme. Tuliza fahamu zako hata kwa yale ambayo ameshakutendea, hata kwa kuijua kweli yake, msifu. Sema amen. Hata kwa kuitambua kweli ya Mungu, kwa kuijua kwa yale Wewe ndiye umenifanya leo kuwa mtumishi wako. Wewe umenifanya kuitwa fulani, umenifanya kuitwa jina la utumishi. Wakati mitaani niliitwa chokola, niliitwa kahaba, niliitwa mwizi, niliitwa muongo, niliitwa mmea, niliitwa mchonganishi. Sema amina Bwana Mfalme. Pokea sifa Baba, hata kunipa karama leo. Pokea sifa Baba, kunipa karama za karama ya kinabii, karama ya ualimu, karama ya uinjilisti, karama ya utume, karama mbalimbali. Pokea sifa. Umeniheshimisha, umeniheshimisha Mungu wa ZumariDi. Pokea sifa na utukufu. Muimbieni, imba kabisa. Anashangaa sema sijawahi kuona, sijawahi kuona, sijawahi. Huyu ni Mungu jamani, ni Mungu. Kama hamjaelewa nyinyi kama ni Mungu, huyu ni Mungu. Hakika huyu mwanamke sio mwanamke, sio mwanamke, huyu ni baba karudi, kama jinsi alivyosema kwamba Yesu alienda mbinguni roho yake, na roho yake imerudi, imekaa katika mwili wake. Kweli kweli kweli, wachungaji wanaogopa hata mapepo tu kipande kwa waumini wanayaogopa, yakipanda wanayakimbia, wanawaagiza mashemasi watoe. Leo anakula kipande, leo anakula kabisa, anakula jini, yaani jini analiweka mdomoni, anakula, anakuja kuchukua na maji anakunywa, na ibada inaendelea kuiongoza. Hakuna cha kizunguzungu na cha kuanguka chini, hapana. Huyu ni Mungu. Kwa ndivyo ilivyo watumishi wa Baba. Tumsifuni Mungu, tumwimbieni Mungu, tumtukuzeni Baba katika roho na kweli. Mbarikiwe. Naomba tuinuke juu, tuweke viti pembeni, tuingie katika sifa ya kumsifu Mungu wa majeshi.
Mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966.